Karibu ndugu mtazamaji wa BHN VEO TV katika chaneli yako pendwa kabisa. Na leo tunaendelea na mtiririko wetu wa kukuletea dondoo za afya au jinsi ya kujiepusha na magonjwa mbalimbali. Na leo hii tunakuletea ugonjwa unaoitwa PID. Ugonjwa wa PID ni nini? Ugonjwa wa PID ni maambukizi katika viungo vya uzazi vya mwanamke. Maambukizi haya hutokea ikiwa bakteria wanaoambukizwa kwa njia ya kujamiana watasambaa kutoka kwenye uke kwenda kwenye mji wa mimba na kwenye ovari ambapo mayai yake mwanamke hupatikana. Ugonjwa wa PID husababishwa na magonjwa ya zinaa kama vile kisonono, gonorea na pangusa. Mwili wa mwanamke unapokuwa na afya njema, mlango wa kizazi huwa na uwezo wa kuzuia bakteria wasiweze kuingia katika viungo vya ndani vya uzazi kutoka ukeni. Hata hivyo, wakati mlango wa kizazi unapokuwa wazi na kuruhusu magonjwa ya zinaa kuingia, hasa kisonono na gonorea na pangusa, mlango wa kizazi hupata maambukizi na kisha kupoteza uwezo wake na hivyo kuruhusu maambukizi na bakteria kuingia na kufika juu kwenye viungo vya uzazi. Jinsi mwanamke anavyoambukizwa ugonjwa wa PID. Kuna njia kadhaa ambazo mwanamke anaweza kuambukizwa ugonjwa wa PID. Njia hizo ni pamoja na kama una ugonjwa wa zinaa na hujatibiwa, kufanya ngono zembe sio salama, yaani kulala na mwanamke tofauti tofauti, kuwa na mpenzi ambaye ana wanawake wengi nje, kama umeshawahi kuwa na historia ya kuugua PID kabla, maambukizi ya nje ya uzazi mara baada ya kutoa mimba kwa njia zisizo salama au mara baada ya mimba kutoka, maambukizi ya nje ya uzazi hasa kipindi mara baada ya kujifungua, kutumia vipandikizi vya ndani ya mfuko wa uzazi kama njia mojawapo ya uzazi wa mpango, kuambukizwa kupitia damu iliyo na vimelea vya PID, kutumia sana vidole wakati wa kusafisha uke. Dalili za PID. Zipo dalili kadhaa za ugonjwa wa PID. Miongoni mwa dalili hizo ni pamoja na mwanamke kuhisi maumivu ya tumbo hasa maeneo ya chini ya kitovu, kupata maumivu ya mgongo, mwanamke kupata utoko mchafu sehemu za asili, utoko huu huambatana na harufu mbaya, kuhisi maumivu wakati wa kukojoa, kupata maumivu, kutokwa na damu wakati wa tendo la ndoa, kutokwa damu bila mpangilio wakati wa hedhi, kupata homa, kupata damu nje ya siku zako za kawaida, kupata damu ya hedhi. Wakati fulani kuhisi kichefuchefu kama mwanamke mjamzito. Matibabu ya PID. Matibabu ya PID kwa kutumia dawa yataondoa mara moja maambukizi yanayosababishwa na PID, lakini hakuna njia ya kukarabati makovu au uharibifu kwenye njia ya viungo vya uzazi uliotokana na PID. Daktari atakuandikia dawa inayoendana na chanzo cha tatizo lako. Utasubiri siku kama 3 kuona kama dawa ulizopewa zinafanya kazi. Madhara ya PID. PID ambayo haikupata tiba inaweza kusababisha makovu na vifuko vyenye maji yenye wadudu kwenye mkondo wa njia ya uzazi ya mwanamke. Vitu hivi vinaweza kusababisha madhara ya kudumu kwenye viungo vya uzazi. Madhara yanayoweza kutokea ni pamoja na mimba nje ya mrija. PID ndiyo sababu ya mimba kutunga nje ya kizazi. Mimba huweza kutunga nje ya kizazi endapo PID imesababisha makovu ndani ya mirija ya uzazi. Makovu haya husababisha yai lililopevuka kushindwa kusafiri ndani ya mirija ya uzazi kuelekea kwenye nyumba ya mirija ya uzazi. Mimba nje ya uzazi husababisha utokaji wa damu usio wa kawaida unaoweza kukatisha maisha mwanamke. Ugumba. Uharibifu wa viungo vya uzazi huweza kusababisha ugumba, kushindwa kupata ujauzito. Kadiri unavyozidi kupata PID mara nyingi zaidi ndivyo hatari ya ugumba inavyozidi. Kuchelewa kupata tiba ya PID huongeza hatari ya ugumba. Maumivu sugu ya nyonga. PID inaweza kusababisha maumivu ya nyonga yanayoweza kudumu miaka mingi. Makovu ndani ya miili ya uzazi na viungo vingine vya uzazi huweza kuleta maumivu wakati wa kujamiana na wakati yai hudondoshwa. PID huweza kusababisha kutunga kwa Usaha na kufanya majipu ndani ya mirija ya uzazi na ovari, ingawa huweza kuota ndani ya nyumba ya uzazi na shingo ya kizazi. Kama tiba haitatolewa, unaweza kupata maambukizi hatarishi kwa maisha. Madhara PID kwa mjamzito: kujifungua kabla ya wakati au ujauzito kuharibika, kujifungua mtoto mwenye maambukizi, na wakati mwingine hufariki muda mchache baada ya kujifungua au kujifungua mtoto mfu. Jinsi ya kuzuia ugonjwa wa PID. Kuna njia kadhaa za kuzuia ugonjwa wa PID. Njia hizo ni pamoja na kuwahi kuwaona wataalamu wa afya mara dalili za ugonjwa zinapoanza kujitokeza au pindi tu unapogundua kuwa mpenzi wako ana dalili za magonjwa ya zinaa au anatembea na wanawake wengi. Kuwahi kuwaona wataalamu wa afya mara dalili za ugonjwa zinapoanza kujitokeza au pindi tu unapogundua kuwa mpenzi wako ana dalili za magonjwa ya zinaa au anatembea na wanawake wengi. Kufanya vipimo mara kwa mara, hasa vipimo vya uzazi pamoja na vipimo vya maambukizi ya magonjwa yanayosababishwa kwa njia ya ngono. Ufanye vipimo kila mwaka mara moja. Kutofanya ngono mara baada ya kujifungua, mimba kutoka au mara baada ya kutoa mimba ili kuhakikisha njia ya shimo ya uzazi imefunga vyema. Njia hakiki ya kujizuia na maambukizi haya ni kuacha ngono zembe na kufanya ngono salama. Asante ndugu mtazamaji wa BHN VEO kwa kuweza kutufuatilia. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment pia.